Hello, this is Rashman. Herzlich willkommen, welcome back to our channel Rashman Jifunze Kijerumani. Ikiwa kama bado hujasubscribe channel yako, basi jitahidi usubscribe ili uweze kupata notification za masomo ya lugha hii ya Kijerumani. I'm coming again with a new video today. Nimekuja tena na video nyingine ambayo most of people wananiuliza, Rashman uko wapi? So we don't get the lessons. Nasema Rashman is immer verfügbar, Rashman is immer da, Rashman anapatikana, Rashman always yuko pale. Ila kwamba nimekuja kuwataarifu kwamba tumekuja na new effort, tumekuja na new effort, kwamba tumekuja na nguvu mpya ambayo ya kuweza kuendeleza masomo yetu ya Kijerumani. Even like one month ago hatujapata masomo yetu haya ya Kijerumani, lakini kama wewe bado hujaanza kusoma Kijerumani na Rashman, start today, anza leo kusoma Kijerumani ili uweze kuendana na sisi katika lugha hii ya Kijerumani. Ich würde gerne heute ein bisschen sprechen. Ningependa leo kidogo niweze kuzungumza Kijerumani. Most of people, watu wengi wananiambia kwamba Rashman, du musst Deutsch sprechen. Nasema okay, that's fine, naweza kuzungumza Kijerumani, lakini napenda sana kuzungumza kidogo kidogo na ili watu waweze kuelewa. Lakini wengine wanasema Rashman, ukizungumza Kijerumani hebu speak quickly tupate mazoezi. Naambia okay, tutaweza kufika katika level tofauti la kuweza kuwaekea watu tofauti jinsi ambavyo ninavyozungumza Kijerumani. Ich bin in Zanzibar geboren, aber ich kann Deutsch reden. Nimezaliwa Zanzibar lakini naweza kuzungumza Kijerumani. Jeder kann Deutsch sprechen. Jeder maana kwamba yoyote anaweza kuzungumza Kijerumani. Nicht nur ich, sio mimi tu, aber sondern auch andere man kann Deutsch reden. Isipokuwa kuna mtu mwingine vile vile anaweza kuzungumza Kijerumani. Deutsche Sprache Grammatik ist sehr, sehr schwer, schwierig, aber machst du sich keine Sorge. Usijali kwamba Kijerumani grama yake inataka umakinifu ili uweze kupata kukizungumza Kijerumani ipasavyo. This is Rashman. Rashman anapenda sana kuweza kuhelp colleagues, maana tuwasaidie, tusaidiane ili kuweza kuzungumza Kijerumani, tupate mambo tofauti ya kufanya kwa kuweza kukijua Kijerumani. So Rashman anapenda kusomesha Kijerumani ili waweze watu wengine kujiwezesha katika masuala yao. Most of people selling their shops, wanauza maduka, selling something to their shops, wanauza vitu kwenye maduka yao. They must have this language, lazima wawe na hii Kijerumani, kwa sababu sometime Wajerumani wanapita pale wanataka kununua kitu, lakini so how do you tell, eh? How do you speak? Utamwambiaje, utazungumzaje na Mjerumani ikiwa hujui Kijerumani? Ich möchte Deutsch sprechen, nataka kuzungumza Kijerumani. For example, kama mtu anakuja hapa anasema okay, ich würde gerne etwas kaufen. Ich weiß nicht, wenn er Deutsch sprechen kann oder nicht. Kwa mfano anaweza kaja mtu anasema nataka nizungumze Kijerumani lakini sijui kama huyu mtu anazungumza Kijerumani au afahamu. Lakini kama unazungumza unasema ja, ich kann Deutsch reden. Ja, ich kann Deutsch sprechen. Na unaweza kuzungumza Kijerumani ili ufanye nini? Ili uweze kuendeleza biashara nyingine tofauti. My colleagues, let me tell you this some secret. Acha mimi nikwambie kitu kimoja. Acha nikwambie siri moja. German ni lugha moja ambayo safi sana katika kukuwezesha wewe katika manufaa yako, katika kukuwezesha wewe katika mambo yako tofauti. Very very important language, German, Kijerumani. Normally if I advise you to learn this German, maybe unaweza ukaniona kama nakuhamasisha kusoma hichi Kijerumani, huyu Rashman vipi kashika Kijerumani Kijerumani. Really start today, anza leo, alafu then uangalie zile challenge zake zile, jinsi gani ambazo unaweza ukapata katika kusoma Kijerumani. Ich habe zu lange Deutsch gelernt. Nimejifunza Kijerumani muda mrefu sana. Ich denke, dass seit 2006, 7, 2006, 7 habe ich Deutschunterricht gehabt. Nimepata lesson ya Kijerumani kama 2006, 2007 hivi. Aber heute ist 2020. Sasa hivi ni 2020. So ist ungefähr wie viele Jahre? Ja? Wie viele Jahre? How many years? Yeah? Ni miaka mingapi? Wie viele Jahre? Wie viel und wie viele?
Tumesoma katika lessons zilizopita kwamba wie viel and wie viele maanake ni how much na how many. So endelea kusoma Kijerumani na Rashman, kaa tayari kwa kuweza kupata lesson zako zinazoendelea. Ikiwa kama lesson za nyuma bado hujazipitia, basi jitahidi sana kuzipitia lesson za nyuma ili uweze kuendana na lesson ambazo zinazofuata sasa hivi. Zinafuata lesson nyingi sana za Kijerumani ili tuweze mdogo mdogo kufahamishana Kijerumani kwa kuweza kujua na kuweza kukitumia Kijerumani. This is Rashman. Please subscribe your channel ikiwa kama bado hujasubscribe, like na kucomment katika channel hii ya Kijerumani. Ukicomment mimi ndio unaweza kunifanya mimi niwepo pale mbele. Bila kucomment utakuwa unanifanya kwamba always kwamba najisikia kwamba niko sawa, lakini kumbe hatuko sawa katika masuala ya kupeana fikra na mawazo. So this is Rashman. Vielen, vielen Dank. Thank you for watching. Asante sana. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Bye bye.